Ladies and gentlemen, hii hapa ni ST Bongo. Mimi naitwa Anania Junior. Ni takriban masaa 72 tangu ndugu yangu Steve Nyerere alipovikwa ama alipopewa dhamana ya usemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Nafurahi sana kuona sasa hivi katika nchi yetu wasemaji wamekuwa wengi. Kuna msemaji namba moja ambaye ni msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa, lakini msemaji wa pili ni Haji Manara kutoka Dar es Salaam Young Africa. Msemaji wa tatu sasa hivi ni Steve Nyerere. Hatari. Bwana Steve, mambo vipi?
Salama hali.
Hongera kwanza.
Tunamshukuru Mungu kila jambo.
Kumekuwa kuna nongono nongono sana tangu jana kwenye mitandao ya kijamii baada wewe ulipopewa tu ile dhamana ya usemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Umelipokeaje?
Sasa ulitaka asemwe nani? Lazima unapokuwa mkubwa lazima usemwe. Umeshanielewa bwana? Kusemwa ni moja kati ya changamoto zinazokufanya uwe mkubwa zaidi. Ukiona unakimbia hakuna anayekukimbiza, basi wewe sio mwanariadha. Na ndio maana riadha ina watu wengi. Kuna anayekufuata nyuma, kuna anayekufuata kushoto. Ndio maana kukimbia.
Kimbia. Yeah.
Kwa hiyo mimi wakati nakimbia nyuma lazima niwe naangalia nani ananikimbiza, ndio hao wanaofanyaje? Wanaokusema. Mafanikio lazima yaingie na chuki. Lazima tupate. Ili uwe tajiri akianza kusimulia historia yake, lazima asimulie na changamoto zake mpaka alipofika hapo. Kwa hiyo mimi sioni na sio wa kwanza wao. Sisi tunachotaka tufike katika mlengo, katika vision tunayoitarajia kuifanya au kuitaka. Tuna vision gani? Kwa nini wewe utawafanyia nini? Kuwa John Kennedy utaifanyia nini Marekani? Na mimi sasa hivi na mawazo kusema kwamba nitaufanyia nini mziki. Wewe ni shahidi, unajua mziki una changamoto nyingi sana sana sana. Lazima tumpate mtu ambaye tayari anajicommit. Anajicommit na mziki. Ana vision ya kutoa mziki hapa kupeleka pale. Je, uko tayari? Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana.
Nilibahatika kuona post moja akasema, msemaji mwenyewe hata kuimba hata ajui. Mimi nataka wathibitishie Watanzania kama wewe kwenye kuimba pia uko vizuri, si kuigiza tu. Nipe kionjo chochote Steve, usiniache hivi.
Mimi katika kitu siwezi kukifanya, huwezi kumthibitishia kila mtu kwamba kuna kitu naweza kukifanya. Wakupe kazi kwanza, kwa sababu natumia nguvu nyingi ya kutaka kujua kuimba, kufanyaje. Siku moja watakwambia bwana, tumbo linakuuma kweli emfanya mambo hapo. Haiwezekani.
Yeah.
Mimi hilo siwezi kulifanya. Nasema hivi, tujicommit kuinua mziki wa Tanzania. Turudishe mziki wa Tanzania. Mziki sio Bongo Flava peke yake. Mziki umegawanyika katika makundi mbalimbali. Tuna jukumu la taarabu. Turudishe taarabu yetu ile ya Zanzibar Star, ya Main Road, ya TOT. Mshanielewa? Taarabu yetu ile ambayo tukiingia lango la jiji pale tunaingia kwa fedha. Sio bure wala kiingilio bia. Mimi natoka huko katika vision hiyo. Turudishe mziki wa dance ambao zamani ikipigwa pale mziki wa dance, ukiingia pale una hamu, umembeba bi mkubwa pale unaenda naye kuangalia mziki wa dance. Turudishe mziki wa dance. Tatizo nini? Mimi najua matatizo ya mziki wa dance. Kinizungumzia katika mziki, mimi ndo Mtanzania pekee naweza kujisifia. Nilisimama peke yangu kuwatetea Jamhuri ya Demokrasia ya Wakongo wote, kuambia kwamba hawa Wakongo wamezaa hapa. Mkongo mmoja na watoto 5 au 6. Leo hii ile payment ambayo ya kulipa ile ni payment kubwa sana, tunawachaji. Tuwapunguzie kidogo ili waweze kukidhi majukumu. Muziki sasa hivi umeyumba na serikali ikakubali kipindi cha awamu ya 5. Kwa hiyo lazima tupate mtetezi wa industry ya muziki na awe mtetezi wa kweli, itoke rohoni. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kuna mashabiki wanapenda bondia, washawahi kupigana? Bata na kuku wakilala chumba kimoja kuna tatizo? Mimi nitakuwa kuku au wewe utakuwa bata? Haiwezekani. Sisi tunataka vision ya muziki. Tunataka vision ya reggae. Walikuwepo akina Justin Kalikawe, tuliona walikuwa wanafanya vizuri. Reggae wewe unaisikia sasa hivi hata kupigwa kwenye madisco haipigwi. Kwa nini? Tunataka ifike wakati chama cha muziki kiwe na tuzo zake. Tuzo ndo dira ya muziki wetu. Tunataka ifike wakati wanamuziki tujivunie mchiriku ukiwa unapigwa London. Leo sisi hapa tunacheza nyimbo hapa za South Africa. Umeshaona? Zisipopigwa disco hujisikii raha. Sure. Lakini ukienda disco za South Africa unaweza kukuta labda disco moja labda ndio Watanzania wa wengi. Napo ipigwe sana kelele. Why hatui wazalendo? Why? Kuna tatizo gani?
Sawa, Steve, mimi nataka labda utufahamishe kazi kubwa ya msemaji katika hili shirikisho la muziki wa Tanzania ni ipi hasa ambayo wewe utakwenda kuifanya?
Kwanza lazima turudishe umoja wetu. Kuna chuki, na chuki tuliokuwa nayo sisi ni ya mafanikio. Aliyefanikiwa, yani kuna mtu alishawahi kufanya kazi ambayo anayofanya msanii mwenzake. Yule msanii mwenzake akafanikiwa, yeye anajenga chuki badala ya kuungana naye kutengeneza kitu kilicho bora. Kwa hiyo kwanza umoja wetu umeyumba. Na umoja wetu umeyumba kwa sababu sisi sio wamoja. Sasa kuna kazi kubwa ya kurudisha unity, ule umoja, ile power. Nitafanya juhudi kubwa sana kuanzia kwenye taarabu. Kama kuna dhambi tulishawahi kukosana, tusameane. Kama inahitaji dua, tutaita wenye dua waje watuombee. Kama tunahitaji chochote kile, kama tunahitaji kuchinja kondoo, tutaichinja kondoo, ili mradi tuwe na unity ya pamoja. Hakuna mtu mkubwa duniani, mkubwa ni Mwenyezi Mungu na Mama Samia peke yake.
Kabisa. Okay, Steve, nimeona baadhi ya wasanii ambao wewe umewahi kuwa support kwa hali na mali. Especially Diamond nimeona aliwahi kukupa ubalozi kipindi cha nyuma hapo. Lakini pia umekuwa ukimsupport sana Diamond, umekuwa ukimpost sana kwenye page zako kuwa huyu ndio Simba wa Tanzania, huyu ndio Simba wa Afrika. Lakini jana niliweza kuona post ya Diamond yeye akikukataa dhahir shahir, na ulienda katika kipindi chao pale, lakini pia nikaona Baba Levo yeye naye pia akiwa kama ni moja kati ya watu ambao pia wanaokukataa wewe katika hiki chama. Tumzungumzie Diamond, umekuwa ukimsupport sana, lakini yeye kukataa wewe, hii umeipokeaje?
Kwanza siwezi kuacha kumsupport kwa sababu sio yeye, ni Tanzania kwanza. Lakini pili, siwezi kumlazimisha anipende. Lakini tatu, inawezekana katika meeting ile, mkutano ule, mwenzetu mmoja aliamaki kidogo. Aliamaki, kwa hiyo nadhani Diamond akasema samaki mmoja akioza wote. Hakutumia ile busara na hekima kwamba tumtoe huyu msemaji, ni dili na huyu. Sasa moja ya vitu ambavyo tunavyotakiwa ni kusameheana. Sitaacha kumsupport Diamond. Na hasa kwa kipindi hiki ambacho umenipa dhamana, inabidi tuongeze juhudi ya kuwatoa kina Diamond wengi, ya kuwasupport wale waliotangulia na wanafanya vizuri. Kwa hiyo sina muda wa kusema kwamba siwezi kupendwa na wote. Inawezekana mimi nampenda sana, inawezekana. Lakini yeye anihitaji, inawezekana. Yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Unamwachia Mungu. Umeshanielewa? Roho unaweza kuwa unacheka na mtu lakini kinywani ana kitu. Unamwachia Mungu. Nishakwambia mimi sio msafi sana. Sio mzuri sana. Naweza nikawa nacheka na wewe, unaweza kuniona mimi msafi sana, lakini kuna mwenzako ananiona mimi, na mimi ni binadamu, huwezi jua tunaachana hapa katikati, wewe unaenda kwako na mimi naenda kwangu. Unajua ninayoyafanya huko? Sijui. Kwa hiyo mimi kama Diamond Kanisu nashukuru. Nashukuru, lakini mimi siwezi kuacha kumsupport. Siwezi kuacha kama nampost Insta, nitaendelea na baki katika msimamo wangu vile vile. Msanii yoyote anayefanya vizuri, anayetangaza Tanzania, anayekuwa mzalendo kwenye taifa letu, anayepeperusha bendera ya Tanzania, mimi ni wangu. Mimi ni wangu, siwezi kumwacha. Kama wewe mwandishi umeona bwana, wewe mbona unamsupport huyu mtu? Mbona anafanya hili jambo? Unasamehe. Tunakwenda kwa sababu tutawahukumu wangapi? Utakuja kujikuta katika dunia leo umegombana na wote. Wengine ni watu wa kuwasamehe, mdogo wangu. Kwa hiyo mimi lile jambo nimeiona, nimejisikia vibaya kibinadamu. Mimi naye ni binadamu. Nimejisikia vibaya sana. Why me?
Why you?
Why you?
You ni wewe.
You ndio hiyo hiyo, twende why you, why me? Umeshanielewa? Lakini nikaja kujikuta kwamba ni kwa sababu inawezekana. Lakini mimi sitaacha kumsupport, kuwa naye pamoja. Hanipi riski yoyote, haniingizi chochote, lakini ni Mtanzania mwenzangu, ni kijana mwenzangu anayefanya hizi kazi kwa weledi mkubwa. Na kwa dhamana niliyopewa mziki, inamaanisha hadi yeye ananifanyaje? Ananihusu kwa namna moja ama nyingine, lazima nishikamane naye.
Kwa namna moja ama nyingine wako chini yako.
Kwa namna moja yupo chini yangu na lazima nishikamane naye kuhakikisha tunatanua wigo wa industry yetu.
Lakini pia nimeona kwenye page ya Fid Q amesema kwa leo kutakuwa kuna tamko. Ikanishangaza kidogo, nikasema hili tamko isije kuwa labda tamko la kwenda kumvua usemaji kakaangu Steve Nyerere.
Yote yanaweza kawa heri. Hujazaliwa wewe kuwa msemaji au kuwa nani, umezaliwa wewe kuishi maisha yako wewe. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo yote yanaweza kuwa heri. Wewe hujawahi kuona rais kakuapisha hapo, kakuteua, alafu ametoka uani ametengua. Ndio mfumo.
Ndio mfumo, na ukitenguliwa napo unashukuru, ujue anakuepusha nini. Au sio bwana? Ndio mfumo huo.
Historia mpya inaenda kuandikwa na kwa hakika wasanii watakuwa wengi, lakini pia ameambia kuna makundi mbalimbali ya walemavu, kutakuwa kuna masuala ya maakuli hapa, lakini pia shukrani nyingi sana zimwendee pia mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omar Kumbi la Moto kwa kuwezesha sehemu hii kuweza kupatikana, kwa sababu hili ni moja kati ya eneo ambalo liko chini yake. Mimi naitwa Anania Junior na hii hapa ni ST Bongo. Tukutane kesho kwa majaliwa. Ciao.